Karibuni sana Chalinze. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi ndugu zangu, manake mimi ni mtu wa Songea lakini nimelowea huku Pwani. Karibuni sana tena sana. Karibuni mjisikie mko uhuru, mjue kwamba kama vile mko Songea. Kwa hiyo nashukuru sana na nakupeni pole kwa safari ndefu ya kutoka Songea mpaka kufika kwenye halmashauri yetu ya Chalinze. Poleni sana na safari. Karibuni sana Chalinze.
Leo katika ziara hii, naamini nanyi mkiona mtatupa msukumo vijana wenu ili tutekeleze ilani kwa nguvu zote katika manispaa yetu ya Songea. Ndugu zangu madiwani wenzangu manispaa ya Songea, tumekuja kujifunza katika halmashauri ya Chalinze. Halmashauri hii kwa maelezo tuliyoyapata imeanzishwa mwaka 2016, lakini kwa maendeleo hatua ambazo wamepiga nyinyi wenyewe mashahidi mmeona. Sisi Songea tuna muda mrefu, halmashauri na miaka mingi sana, lakini ukiangalia hata mazingira ambayo tumekaa hapa tayari tumeshajifunza, si ndio? Kwa hiyo kubwa wageni wetu tunashukuru kwa upendo, tumetoka mbali, lakini tulivyokuja tu hapa wenyeji wetu tumetupokea.
Karibu sana na kwa ushirikiano mkubwa mno, kwa maana waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, lakini na wataalamu wote kuanzia mkurugenzi mpaka na watendaji wa mitaa, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana.
Wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tumepata bahati kubwa sana uongozi wa manispaa na madiwani wa manispaa Songea kutualika sisi viongozi wa chama kuambatana nao. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Wa manispaa Songea kwa kutambua, lakini pia na upendo wao kwetu sisi viongozi wa chama, wakasema na sisi tuje tushuhudie namna wanachojifunza, namna watakavyoondoka na yale walioyapata, ili wakaibadilishe manispaa ya Songea. Na kimsingi sisi kama viongozi wa chama, nikiwemo mwenyekiti wa chama mkoa, nimekuwa nikipiga sana kelele na kuhimiza kwamba manispaa ya Songea tunataka tubadilike, tutoke pale kwenye manispaa tuende kwenye jiji. Na ili kufikia hiyo azma, na ambayo hata mstahiki meya wetu Mheshimiwa Mbana ana ndoto hizo, na uwezekano upo kwa sababu hizo fursa za kutoka kwenye manispaa kuja kwenye jiji zipo, lakini kikubwa ni namna ya ukusanyaji wa mapato. Halmashauri yoyote, ajenda kubwa muhimu ni kuwahudumia wananchi. Ukiachia mambo mengine yote, uwepo wa muundo wa halmashauri yoyote, iwe ya manispaa, iwe ya wilaya, iwe ya mji, iwe ya jiji, ajenda ya kwanza ni kwa lengo la kuwahudumia. Sio tu kuwahudumia, ni kuwahudumia katika viwango bora zaidi, ili wananchi wanufaike na serikali yao. Na ili uweze kufanikiwa kuwahudumia wananchi, ni muhimu kuhakikisha tunakuwa na mapato ya kutosha. Ukiwa na fedha unaweza kutekeleza majukumu ya halmashauri kwa maana ya utekelezaji wa swala la ukusanyaji wa mapato ni swala muhimu, na manispaa ya Songea wanayo nia ya kuongeza ukubwa wa ukusanyaji wa mapato na kuongeza kipato chao. Ndio maana katika ziara hii ambayo wamefika hapa Chalinze, moja ya jambo ambalo wanahitaji kujifunza ni namna wenzetu Chalinze mnavyokusanya mapato. Uongo kweli? Nimeona kwenye ratiba hakuna kwenda kuangalia ngoma, Wangoni ni wapenzi wa ngoma, haipo. Kwa hiyo sisi kwetu kama viongozi na watendaji wa manispaa ya Songea tutakuwa tumenufaika sana katika eneo hili, na naomba twende tukajifunze kweli kweli.
Tulivyotangulia kusema kwenye presentation, sisi hatudili na kuchimba kokoto wala kuchoronga wala kufanya nini. Tunao wawekezaji, ndio yale makarasha 26 ambayo tumesema yanafanya kazi, lakini yako makarasha mengine zaidi ya 60 kafanya kaacha kafanya kafanyaje, lakini yanayofanya kazi ni hayo 26. Hao watu wanaenda madini, wanapewa vibali vya kuja huku kufanya kazi. Wakisha kuja huku of course wanakuwa wameshanunua sehemu kutoka kwa wananchi huko. Kwa hiyo sisi wakisha chukua haya magari, mitambo, kila kitu ni vya kwao. Sisi tunadili na kupita kwenye maeneo yetu, unatulipa kila siku cubic meter utatulipa shilingi 2000. Lakini watu hao huko walipo huko bado wanatoa zile CSR kwa wananchi kule, wanataka kujenga shule, wanataka kufanyaje. Sisi halmashauri tuna kitu tunataka kufanya, ukiwaendea hawana shida. Lakini yako mazao mengine tofauti na Kokoto, yako michanga, viko vitu vingine hata hawauzi. Ukiwa na shida unaenda unaomba, ili mradi una usafiri. Kwa hiyo kwa upande huo ni hivyo. Na kutoka hapa mpaka kwenye chanzo hicho cha hapa Lugoba, maanake tumetajiwa Lugoba, tumetajiwa Mbwewe, tumetajiwa Msata. Kutoka hapa mpaka Lugoba ambayo ndio machimbo makubwa naweza kufika kilomita 7 mpaka 10, lakini kutoka hapo kilomita 7 mpaka 10 mpaka hapo kuna vizuia vitatu. Kuna cha pale pale, ukitoka nje ya geti tuko na wewe. Ukija njiani hapo kilomita 3 lazima tujue. Ukija hapa cha 3 alafu unatoka sasa kwenda upande huu utakutana na kizuia cha 4.